Ikiwa imefunga magoli 15 na haijaruhusu goli lolote wakati wanafuzu na kuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa katika kiwango cha hali ya juu, lakini Senegal imeshindwa kuenda katika hatua ya nusu fainali, ikashindwa kufua dafu mbele ya Guinea pamoja na Cameroon. Naweza kuitazama Morocco ambayo ilikuwa ina vijana ambao wanavutia zaidi, kina Yasin Kechta, unaweza kumtazama Okraf ambaye anachezea katika klabu ya Malaga, Haitham Abaida ambaye kapitia Barcelona, yupo pia ndani ya Malaga. Wote hawa ni baadhi ya wachezaji na timu ambayo ilikuwa inaonekana inacheza katika mpira wa kuvutia zaidi chini ya mwalimu wao Jalam Selami, lakini bado imeshindwa kufua dafu na haijapita katika hatua inayofuata, jambo ambalo linakuonyesha kwamba timu ambazo zimetoka katika group B zilikuwa zina mtazamo wa hali ya juu, na ndio maana pia mimi nilikuwa naipa nafasi moja kati ya timu B iende katika hatua ya nusu ya fainali, na lakini bahati nzuri zaidi timu zote zimeenda katika hatua ya fainali. Kwa hiyo naamini Nigeria walikuwa ni timu bora na walikuwa na vijana bora. Unaweza kuwatazama baadhi ya vijana wao wakina Ubani walikuwa ni baadhi ya vijana ambao wenye uwezo wa hali ya juu, lakini wameenda kutana na timu ambazo kwanza zimepitia changamoto ya hali ya juu, kwa sababu kila mechi katika kundi B ilikuwa ni mechi inayochukuliwa kama fainali, ilikuwa ni mechi ngumu. Ndio maana pia hata idadi ya magoli machache yamefungwa katika kundi B ukilinganisha na kundi A ambalo kundi B lilionekana na timu ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kudefense, na hata ukitazama Nigeria pia ni timu ambayo ipo vizuri katika eneo la kuattack. Kwa hiyo wamekutana na timu ambazo zenye uwezo wa kudefense, wameshindwa kupata goli, wakaenda kwenda kutolewa katika changamoto ya mikwaju ya penalty, jambo ambalo nafikiri Nigeria wamefeli kwa namna hiyo. Wamekutana na timu ambazo zimepitia uzoefu wa kutosha na uimara wa kutosha, lakini ubora wao kwenye kundi B zimeonyesha kabisa kwamba ni timu ambazo ni ngumu. Ndio maana Nigeria wameshindwa kufua dafu mbele ya Guinea.
Okay, ni uchambuzi ambao uliweza kuelezea tu yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwa Nigeria na yale ambayo yamekutana Nigeria. Lakini leo hii moja ya timu ambayo mwanzoni haikupewa nafasi ikiwa katika kundi moja na timu ya Serengeti Boys, timu ya Angola imeendelea kushangaza. Na kwa kuanzia, kabla sijaanza kuchambua na kule basi sasa, hebu tuangalie goli la kwanza la Angola lilifungwa katika mazingira gani? Yeah? Na unaweza kuangalia hii ustaili unavyoweza kuiangalia, angalia mpira ulipopigiwa kule basi.
Unaweza ukaja ukaangalia lilikuwa ni goli ambalo lilikuwa ni uwezo. Hili ni goli la pili anafunga Zito Luvumbo. Goli la kwanza lilifungwa na Kapita baada ya cross safi kutoka kwa David. Ilikuwa ni miongoni mwa cross ambayo kama mfungaji asingefungwa ni kumlaumu yeye kama mfungaji, lakini ubora wa Angola upo katika eneo lao la mwisho, yani wale wachezaji wao watatu. Yani hii ni timu pekee kwanza imeweza kustick na formation na philosophy kuanzia mchezo wa kwanza mpaka leo anamaliza katika mchezo wa mwisho. Ni kutokana na kuwa na mwalimu ambaye ana ubora. Kipindi ambacho alipokuwa Sporting Lisbon alikuwa katika ubora wake mkubwa. Mwalimu Pedro Soares ni miongoni mwa walimu ambao anafanya vizuri, na leo ameitengeneza pia timu kuwa na miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo. Tunamgusia Zito Luvumbo ambaye kafunga goli la pili, lakini tukirudi katika goli la kwanza ambalo amefunga Kapita, na ndio mchezaji ambaye timu imetoka lakini yeye ndo anaongoza kwa magoli mabao 4. Kwa hiyo ubora wake unakuja kuangalia na ubora kiasi gani. Na goli la kwanza lilitengenezwa baada ya wachezaji wengi ile hapo ambalo goli ndo limeweza kufungwa wa Nigeria kwenda katika eneo la kushambulia na wakaacha loophole sehemu, mwisho wa siku kuja kutengeneza ama kumtengenezea nafasi Kapita aweze kuja kulifunga, na amekuwa deadly sana katika eneo lile ama katika eneo la mwisho. Unajua kuna strikers tofauti tofauti. Huyu ni clinical kwamba utakapompa nafasi tatu basi anaweza kuzitumia nafasi tatu, licha ya kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo labda alikosa kuzitumia kiukamilifu, ni kutokana labda na madhaifu ambayo ya yeye anayo, lakini ni clinical striker ambaye katika tournament hii hakutegemewa labda kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaoweza labda kuja kuongoza mauli, kwa sababu yalitajwa majina. Rashidi amemgusia mchezaji kama Wisdom Ubani ambaye tayari ameshakuwa scouted na vilabu vingi. Kagusia wachezaji kama kina Kinkumi Amoa Nigeria na baadhi ya wachezaji wengine kina Abubakar Kante ambao Morocco walipeleka malalamiko kwamba hawa tayari ni wakubwa wamevuka umri, lakini unataja jina la Kapita, nafikiri ni mchezaji ambaye tutakuja kumkumbuka baada ya miaka 3 akiwa na transition bora.
Nikumbushe mechi ya kwanza ulimzungumziaje Kapita wakati watu wengi wanambeza? Kumbuka mechi ya kwanza ya Angola tulikuwa tunaangalia hapa akikosa magoli, lakini bado alikuwa kila wakati anamiliki mpira, na ulizungumza kitu katika mechi ya kwanza kabisa.
Nilizungumza, nilisema kwamba ana ubora ambao Laiti kama ataendelea kuwa nao, kuna uwezekano mkubwa akaingia katika team of the tournament, na yeye na Zito Luvumbo, kwa sababu hawa walikuwa wanacheza tofauti kabisa na wachezaji wenzao. Yaani unajua mnacheza uwanjani, lakini kuna kipindi fulani unajua kabisa yule katuzidi na yule katuzidi, ni kutokana na aina ya maelewano. Na kuna mchezaji ambaye ni Nelinho pia ambaye alikuja anaunga linki nzuri na yeye na Kapita na kutengeneza baadhi ya nafasi kadhaa, hasa katika mchezo dhidi ya Uganda alionekana yeye ndio mfungaji wa goli na alifunga sehemu ambapo ilikuwa ni impossible kuweza kufunga, japo ilikuwa ni deflection kutoka kwa beki wa Uganda, lakini ni ubora ambao yeye Kapita nao. Na binafsi naamini kama kutatolewa tuzo zile za wachezaji ambao labda hawajatarajiwa kuweza kufanya vizuri, basi kuna wachezaji ambao wanaweza wakatoka katika hii timu ya Angola.
Ubora wa kocha wa Angola upo wapi? Maanake umezungumzia mashindano haya, Angola inakuja inabadilika na makocha wako aina nyingi. Kuna makocha ambao wanasoma timu pinzani, kuna makocha ambao wanabadilika kutokana na mchezo unavyoendelea, na kuna makocha ambao wanajua kucheza na benchi. Uzuri wa kocha wa Angola umeangukia wapi?
Anajua kubadilika kimbinu kila baada ya dakika. Yaani unapoweza kucheza na Angola kuanzia dakika ya 30, kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 30 ni tofauti utakapocheza na Angola kutoka katika dakika 30 mpaka dakika 45. Amekuwa mwalimu Pedro Suarez amekuwa ni mwalimu ambaye anajua kubadilika, na kubadilika hakujengwi tu labda from nowhere, labda uweze ni kwa sababu kihistoria amepita katika vilabu tofauti, na 2003 kutoka miaka hiyo alipita katika klabu ya Sporting Lisbon. Kama tutakuwa na kumbukumbu vizuri, ndio klabu ambayo imemtoa Cristiano Ronaldo. Sasa kuna uwezekano pia huyu mwalimu akawa amemtrain gwiji wa soka kwa sasa hivi Cristiano Ronaldo katika kipindi ambacho yuko Sporting Lisbon. Lakini amekuwa ni mwalimu ambaye anaongea ukweli. Mechi ya kwanza walishinda, lakini hawakustahili kushinda kama alivyosema mwenyewe, kutokana na walitengeneza nafasi wakapata tu matokeo, lakini kiuchezaji walizidiwa nguvu. Nafasi nyingi ambazo Uganda ilitengeneza, Abdul Wahid Idi hakutumia, Nagi Biga pia hawakuwa katika ubora ambao labda wangekuwa nao wangeweza kutumia. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa walimu ambao wanajua kubadilika kimbinu, hastick katika mbinu moja ambayo labda
Nirudi hapo hapo. Kuna Basha ameweza kutueleza kitu kizuri sana kuhusiana na kocha wa timu ya vijana ya Angola, lakini yeye kuna maneno ambayo aliongea kwa wakati wa mkutano wa waandishi wa habari baada ya mchezo huo. Aliongea nini ambacho tutakirudisha hapa kwa wachambuzi tupate kukipitia.
Well, I hope and I feel that right now everybody are looking for our performance and question how the boys can do that, how the boys can do that. Because in our process till here, we cross too many setbacks. If I pick up a sheet and write all the setbacks and talk with you, I think we spend here 2 or 3 hours, you listen to me. So the question is, what future we can build? And everybody need to think about that. And for sure, the authorities have the point to develop that, thinking about that, and try to develop all the process. I believe because the news we received in the tournament, there is everybody in Angola looking for the team, created big expectations, and I think we did a great job. It's not a question only if we finish in third or fourth or second or win. It's a question of our performance, how I can push up the Angola FA Federation, the name of Angola. Everybody now respect the name of Angola and looking for, no, there is a great generation over there. There is a country of football, and this is the big point for me.
My question is for Coach Pedro. I'm Mohamed Abubakar from Chinese Global TV, Africa. Your boys have managed to beat, congratulations first of all for being third. Your boys have managed to beat Nigeria, a team that has produced 5 sets or 5 groups of boys that have managed to win the FIFA World Cup 5 times, that is. What confidence does it bring to your boys knowing that they've managed to beat a team such as Nigeria?
As I said always in the press conference, is playing with the better ones Playing and try to compete with them, try to beat them with football. That's the way, the better way to develop. So the main goal is for sure across the group phase to achieve the World Cup, because that allows us that we play more two matches here, big matches, strong matches. And right now we need to build a preparation to World Cup. For sure, have other tournaments, other practice, other camps to develop the boys. And the World Cup will be for sure amazing experience. So the fact we cross the group phases allow us and open a big way to that generation. And for me, that is the most important. So we enjoyed so much play in 1 month and a half, more or less, 2, 3 times with Nigeria. It's wonderful. It's wonderful because they are really a good team, really strong. And other teams we play here, because even Tanzania, everybody talks about Tanzania. Tanzania have a great team and did a great job. And everybody criticized because they lost the 3 matches. Come on. They are developing, they are growing. So that is my point of view. And congratulations again to my boys.
Naam, Coach Pedro huyo akizungumza mambo mengi sana, lakini ukiweza kumsikiliza mwanzoni kabisa, inaonekana kikosi chake alivyokichagua kule Angola kulikuwa kuna changamoto, kulikuwa kuna criticize nyingi sana wakati anakichagua kikosi chake, lakini yeye alikuwa anaamini katika kukijenga na kuileta timu ili iweze kucheza katika mfumo bora. Na kama unamsikiliza mwishoni kabisa, anazungumzia pamoja na timu ya Serengeti Boys watu kuisema, lakini anasema ni timu bora, matokeo yanatokea tu, lakini criticize ilikuwa kubwa sana kwa Serengeti ambacho yeye akiungi mkono. Lakini pia anaongelea kuhusiana na maandalizi ya kombe la dunia na kile ambacho atakifanya katika kikosi chake, hasa kukutana na timu ambazo zina uzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo ukimsikiliza Pedro, tunarudi pale pale, ni kocha wa namna gani na kwa nini amekuwa akigusia maeneo mengi sana katika majibu yake?
Kauli yake inaonyesha kwamba ni kocha ambaye anajielewa, ni kocha ambaye ni kocha wa hali ya juu, ana intelijensia ya hali ya juu kwa namna ambavyo amezungumza. Kwanza amezungumza baadhi ya changamoto ambazo wewe umezitaja, na amesema kama akigaiwa karatasi akae nazo basi atatumia hata masaa 3 hata kuzimaliza hizo changamoto. Lakini akaja akazungumza kwamba kwake haikuwa lengo kubwa sana kuiona timu yake inashinda hii michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17. Lengo lake ni kuiona namna gani timu yake imeweza kuendelea zaidi, kupiga hatua moja kwa namna ambavyo alivyokuwa anahitaji kuona timu inacheza, na alichotaka ni kuona kwamba watu sasa wawe wanahitaji Angola kama moja kati ya nchi ambayo inathamini na inatambua soka la vijana, na kweli ndio kitu ambacho kimeonekana kwa sababu wameiwezesha Angola kwenda katika World Cup ya chini ya umri wa miaka 17, kombe la dunia. Na unaweza pia akazungumza akasema kwamba lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba timu ingekuwa inatoka kwenye group stage inaenda kwenye hatua ya nusu finali, jambo ambalo inaingia katika kundi timu nne ambazo zingeweza kufuzu katika ile World Cup chini ya umri wa miaka 17 2019 Brazil. Na kusema kweli hilo amefanikiwa, na amesema hilo ndio lilikuwa lengo kubwa kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu nahisi ni kocha ambaye amezungumza vitu vizuri na ni mfano wa kuigwa. Unajua mwalimu, pamoja kwamba unaitwa mwalimu, unafundisha ndani ya unafundisha vijana, lakini mwisho wa siku maneno ambayo unayozungumza baada ya timu yako kupata matokeo ya aina fulani, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, amesema kwamba ameifunga timu bora, na kitu ambacho pengine watu au watazamaji wakifahamu kwamba Angola ndio timu pekee ambayo imemfunga Nigeria katika zile dakika 90 ukifuatilia kote, pamoja kwamba Guinea imemfunga Nigeria, lakini Nigeria walimfunga katika changamoto za mikwaju ya penalty, lakini timu pekee ambayo imeifunga Nigeria kwa kuzingatia dakika 90 peke yake ni Angola, kwa sababu mchezo wao wa kwanza walicheza na Tanzania, Nigeria wakashinda goli 5-4. Mchezo unaofuata ambao walicheza na Angola wakashinda goli 1-0. Mchezo unaofuata dhidi ya Uganda wakatoka sare ya goli 1-1. Mchezo unaofuata dhidi ya Guinea ndio wakafungwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini ukija kuangalia timu pekee ambayo imemfunga Angola kwa kuzingatia dakika 90 zile ni Nigeria, ni Angola peke yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Angola Imejaliwa baadhi ya vipaji ambavyo vyenye uwezo wa hali ya juu, na unaweza kuona hata aina ya wachezaji ambao wamefunga katika huu mchezo wa leo, Zito Luvumbo pamoja na Kapemba. Hawa ni wachezaji ambao wapo kwenye strength ya Angola. Strength ya Angola ni zaidi katika flanks. Flanks ya kushoto, ya kulia yupo Zito Luvumbo, flank ya kushoto yupo Kapita Kapemba, ambaye wote hawa wamefunga kwa uwezo wao na baadhi ya vijana ambao wapo very talented. Na unaweza kuona pia Luvumbo ambaye alikuwa mchezaji bora wakati Angola inafuzu kule kanda ya kusini, alichaguliwa pia scout wa Manchester United walimchagua kwenda kufanya trial ndani ya Manchester United kutokana na kipaji ambacho yupo nacho. Kwa hiyo nafikiri ameweza kuwaibua baadhi ya vijana ambao tayari dunia imeanza kuwanyoshea vidole, timu kubwa zimeanza kuwanyoshea vidole, na hilo ndio lilikuwa lengo lake, kuona kwamba Angola inatazama kuwa moja kati ya nchi ambayo inatambua na inathamini soka la vijana. Kwa hiyo kwangu namrate moja kati ya makocha wakubwa sana kwenda ndani ya Sporting Lisbon na ukafanya kazi na ukaondoka sasa, maana yake wewe ni mwalimu mkubwa, mwalimu ambaye unafahamu na unatambua namna gani au kitu gani ambacho wachezaji na soka kwa ujumla linahitaji.
Na tukiangalia muda mrefu sana ambao amekaa pale Sporting Lisbon. Lakini changamoto nyingine ilikuwepo ni kwamba alikuwa anaingia katika mchezo wa leo, anakutana na kocha mwenye uzoefu wa kufundisha timu, na sio uzoefu tu, hata kuweza kuchukua mataji ya michuano hii ya vijana akiwa na kikosi cha Nigeria. Na swali lilikuja ni kwamba kwa nini trend ya Nigeria ilishuka? Anatoka kumfunga Tanzania goli 4, anarudi anamfunga Uganda goli 1, anaenda kukutana na Guinea, anaenda kwenye matuta, shughuli inakwisha. Nini ilikuwa tatizo la Nigeria?
Tatizo kubwa sana la Nigeria hasa kushuka, kwa sababu kama graph imeshuka moja kwa moja rapidly, yani hadi mwisho, ni nafikiri ni kutobadilika kwa mbinu ambazo mwalimu Garba anazo hasa katika hii michezo ambayo labda ukichukua michezo mitatu ya mwisho, kwa sababu kwa kesi ya michezo mitatu ya mwisho timu imesafa sana ama imestruggle kupata matokeo. Mchezo wa Uganda, mchezo wa Guinea na mchezo wa leo wameweza kufungwa, hawajashinda, labda wanaweza wakatumia lugha hiyo. Na moja kati ya wachezaji ambao ni bora sana kwa sasa hivi kwa upande wa Nigeria ni mchezaji Akinkunmi Amoo pamoja na Samson Tijani. Hawa ni wachezaji ambao sisi tunamzungumzia Kevin John ama tunamzungumzia Morris Abraham. Hawa ndio wachezaji wao kwa upande wao. Ina maana kama ukiweza kuja kuwabana hawa wachezaji na mwalimu anakosa kuja kuwa na plan B, basi moja kwa moja umeiua timu ya Nigeria. Jambo ambalo waliweza kulionyesha Uganda, waliweza kutembea na Akinkunmi na mwisho wa siku akaweza kutolewa. Walitembea na Samson Tijani, mipira ilikuwa haifiki mingi kwa mastriker akiwemo Wisdom Ubani ambaye ana magoli 3 mpaka sasa hivi. Lakini waliweza pia, ukija ukiangalia mechi dhidi ya Guinea, ni mechi ambayo kihistoria Guinea anamsumbua sana na Nigeria kutokana na aina ya mechi ambazo huwa wanakutana. Ni timu ambayo ina daraja la chini, lakini mara chache sana Nigeria kuja kupata matokeo kwa upande wake, sababu ukichukua katika frame mafanikio ya Guinea, hawana mafanikio makubwa zaidi ya kumaliza nafasi ya tatu katika baadhi ya mashindano yakiwemo AFCON.
Wanazidiana ni kuchomeka chomeka.
Ndio timu ambazo wanazidiana zidiana sana, lakini imekuwa ni tofauti labda na Mwalimu Pedro. Mwalimu Pedro anakuwa ana kikosi kile kile, lakini hakikisha yani mbinu zikishazidiwa uwanjani anajua jinsi gani ya kuweza kubadilisha wachezaji. Alianza na mchezaji ambaye anaitwa Nelinho, nilimgusia katika mchezo wa kwanza, lakini aligundua ni mchezaji ambaye anaongoza kupoteza mipira, afu ni mgumu sana kukaba na anakuwa threat sana akiwa na mpira, yani kwamba labda kupiga penetration pass, lakini yeye anaongoza pia kupoteza mipira. Ni mchezaji ambaye akaanza kumweka bench na Domingos kumpa nafasi, lakini hii ni reaction ya haraka kwa mwalimu. Lakini kwa upande wa Manu, baada ya kugundua kwamba hana mwakilishi mwingine baada ya Akinkunmi, basi akawa anaingiza wachezaji wengine ambaye ni mchezaji ambaye alifunga Serengeti katika mechi ya kwanza goli la 5. Abjabal Ibrahim ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini huyu huyu aliweza kufunga mechi ya pili ya Uganda, unaona ubora wake, na akamwanzisha mechi dhidi ya Guinea, lakini akaflop kutokana na ubora ambao Guinea amekuwa nao. Kwa hiyo kukutana na walimu ambao wanamzidi uwezo na kimbinu imekuwa ni miongoni mwa sababu ambazo Garba ameweza kufeli kwa mwaka huu, kwa sababu amekutana na Fabian Kwesi Pa ambaye ametoka Ghana, anamjua Na wameshacheza katika baadhi ya michezo. Akakutana na kocha Mohamed Kamara wa Guinea.
Sasa mimi nataka hilo tuishie kwa Kamara, lakini pia tutarudi tulizungumze kwa urefu sana na kumsikiliza pia baadaye kocha wa Nigeria ili turudi kwako uende kumchambua. Naona umeshaanza kumchambua vizuri sana. Hili ni Joto la Afrika na tupo hapa kuweza kukuletea yale ambayo yamejiri katika maeneo mbalimbali barani Afrika. Na kwa uwezo wa Mungu tuko hapa na tutaendelea kuwa na wewe mpaka pale mwisho. Tupate matangazo. Naam, tumerejea ndani ya Joto la Afrika na bado tupo tuna ambaza ambaza katika michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17. Utakumbuka kabisa Kudabashi alikuwa anaongea hapa kabla hatujaenda katika matangazo kuhusiana na yale ambayo yamejiri, hasa kuhusiana na yale ambayo yapo kwa kocha wa timu ya taifa vijana ya Angola. Lakini kocha wa timu ya taifa vijana ya Nigeria naye aliongea kwake baada ya mchezo wa leo ambapo timu yake ilishindwa kufurukuta dhidi ya Angola.
I think there are a lot of tournaments in Nigeria. We have the All Nigerian Secondary School Short Cup Football Competition, which is being held yearly. We have the LMC Under 17 tournament, although it is not done on club-to-club basis. They assemble teams from all the clubs, the under 17 teams to play in a zonal championship. But I must say that we have a lot of youth games taking part in Nigeria, where before the top teams played, there's also always a curtain between under 17 teams. But we have a lot of youth tournaments taking place in Nigeria. So we also have the national under 13 team, the national under 15 team. But like I said earlier, our greatest problem with some of our regular players were depending on that failed the MRI in Nigeria even before coming here. The team that played here, 6 players had their first international experience here. So, but I must assure that in the next two to 3 months, or before the World Cup, you see a different Nigerian team. They are going to conquer the world, God's willing. I'm very impressed with all the teams that participated in this tournament. Like my colleague said, this is a developmental project. FIFA itself, if you go through the FIFA ethics, FIFA laid more emphasis on developing football up to the grassroots. And you can see the hub of Africa. All the teams did very, very well, whether win or lose. But we have a lot of things to, by the time we go back, all of us have a lot of things to make sure we attack the gray areas and develop them before the World Cup. Secondly, one of the most important things I found out here in Tanzania is that the people are very, very friendly. They are very, very friendly in the sense that right from the time I arrived at the airport, they try to greet you in the Swahili language. And I must say that I've been able to pick some of these words. They are wonderful people. They are very, very, very cooperative. I think we don't have cause to complain throughout our stay here. It's a wonderful city. And apart from that, the environment itself is serene with all the trees cut across the nooks and corners of the city. So this is my second coming to Tanzania. I was here 2015 when we come and played under 20 during the AFCON qualifiers. But I must say that the most striking thing is the friendly atmosphere we have received here. Thank you.
Naam, kuna msemo wa Kiswahili unasema mfamaji aishi kutapatapa. Ametoa sababu zake na umesikia complaint nyingi sana kwa FIFA hasa kuhusiana na mambo ya MRI, vipimo hivi ambavyo vimekuwa vikitumika na mara nyingi wachezaji wa Kiafrika kwenye madaraja haya wamekuwa wakigundulika kwamba wamedanganya umri. Lakini ameshinda mechi na Tanzania, ameshinda na Uganda. Complaint hizi mbona hazikuwepo kwenye mkutano kama huu wa waandishi wa habari?
Ndio nilikuwa najiuliza hapa, ni miongoni mwa maswali ambayo unaweza ukajiuliza kwa nini ataje sababu mizizi la yeye labda kutofanya vizuri kwa baadhi ya wachezaji wake 7, I mean 6 ambao hawakuwepo, akiwemo nahodha pia hiki kikosi akikiongoza katika mashindano ya wafu kule Sani Abacha, sio Sani Abacha yule mkubwa, huyu mdogo Sani Abacha Junior ambaye hakuwemo katika kikosi kilichokuja hapa na baadhi ya wachezaji wengine.
Mdogo.
Kwa hiyo nakuja kuangalia labda alitaja sababu ambazo zilimfanya yeye afeli moja kwa moja, lakini kuna sababu ambazo za kimbinu ambazo mimi bado naweza nikamwangalia Garba ameonekana kutokuwa na ile misingi ya kuweza, yani kuna mwalimu ukiwa mzuri kidogo unaweza ukamwini kutokana na mbinu zake na baadhi ya wachezaji wake. Anaweza akajitetea kwamba kuwakosa wale wachezaji mbinu zake zimekuwa dhaifu, lakini Kwa daraja na mwalimu mkubwa kama yeye kuweza kushinda World Cup mara mbili 2013 na 15 ukiwa na under 17 2013 au kama na under 20 2015, ina maana ni timu ile ile, lakini aliwakuza katika transition bora. Ni jambo ambalo hatuwezi kuamini moja kwa moja, labda ni sababu ambayo imeweza kumfelisha. Labda mimi naamini sababu za kimbinu za uwanjani, kuweza kudhibitiwa kwa baadhi ya wachezaji wake tishio, na mchezaji wake ambaye anamuona anampa nafasi kubwa sana na alikuwa ni kiongozi ni Wisdom Ubani, kweli hajamwangusha, lakini binafsi mimi siwezi nikamweka kama ni clinical kwa sababu nafasi saba anatumia nafasi moja ama anatumia nafasi mbili, labda ni prolific to strike ambaye anaweza akacheza katika na nafasi tofauti tofauti, na hasa yeye
Lakini huu unaweza ukawa ni mfumo wa makocha wa Nigeria kwamba wakishaamua nina kikosi hiki basi niko hiko. Alikuwa na mchezaji kinda wa Chelsea hajamtumia mpaka anaondoka.
Adrian Akande.
Adrian Akande.
Ni kweli, na hata kipa ni kipa pia anatoka katika akademi ya Bournemouth.
Yeah.
Inawezekana ikawa ni sababu ambayo mwalimu anastick katika kile anachokiamini. Unajua Adrian Akande ni miongoni mwa wachezaji ambao katika michezo takriban 30 ukijumlisha magoli na assist imevuka idadi kwa double digits, labda unaweza ukazungumza inafika goli 50, yani goli na assist zaidi ya 52 amehusika katika klabu ya Chelsea. Kwa hiyo unakuja kuangalia ana exposure na experience pia ambayo ameweza kuipata kule, lakini unaweza ukajiangalia mpaka mechi hizi ambazo labda akashafuzwa na uwezo kupata nafasi, amweki Obu katika eneo la golini, anacheza katika klabu ya Bournemouth, amweki Adrian Akande katika eneo la ushambuliaji, na alikuwa ana udhaifu huo kwa sababu ishafika stage akina Olusegun wamezidiwa, wakina Wisdom wamezidiwa, akina Ibrahim Jabal wamezidiwa, anashindwa kumuingiza mchezaji. Na hisi hizo ndo mbinu zile za uwanjani ambazo nilikuwa nikigusia kwamba sometimes anafeli kuja ku approach wachezaji gani ambao wana uwezo wa kuja kumbadilishia matokeo tofauti.
Kwa hiyo ni mfumo ambao makocha wa Kinigeria wanautumia sana, kwa sababu tumeona makocha wengi wa Kinigeria
Ni kitu ambacho wanakiamini kwamba nitakaoenda nao mkija mkiniongezea wa tofauti au watakuwa wenu, mimi nitaenda na wale ambao naenda nao. Wengi walokwenda nao wanacheza ndani ya Nigeria, sio wachezaji ambao wanacheza nje ya Nigeria.
Na nyinyi mkutumia wa Leicester, sio?
Na unajua Adrian,
Hatukumtumia Benny Stark, alikuwepo hapa kwa upande wa Serengeti Boys, ni beki, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu makosa beki wa kushoto Pascal Msindo yupo na anakosea baadhi, lakini ni mwalimu mwenyewe
Yeah. Beki ya kushoto. Haya, kwa kuwa muda wetu unakwenda, turudi hapa. Niko na masaifu wawili hawa tukiwa tunaendelea na joto la Afrika. Lakini tunaangazia fainali kwa siku ya kesho, jambo ambalo wachambuzi wangu wanalisubiri kwa hamu kubwa. Kabla ya sisi au wachambuzi kuanza kuongea lolote, hebu kwanza tuangalie kocha wa Guinea katika mkutano wa waandishi wa habari ameongea nini kuhusu maandalizi ya mchezo huu wa fainali.
Then for me as a coach, I don't think of tomorrow. I am not focused on the World Cup. That's my philosophy. For me, the most important. Then for me as a coach, I don't think of tomorrow. I am not focused on the World Cup. That's my philosophy. For me, the most important thing is the game.
Na uliweza kusikia hii interview na imeweza kurudia kutokana na yale ambayo yalitokea jana kuhusiana na kile ambacho kocha wa Guinea hapo alikuwa anakizungumza. Na tukiweza kuangalia kwa usawa kabisa, fainali ya kesho watu wanaangalia kwa macho mawili tofauti. Ni kikosi cha Cameroon ambacho tulicheza nacho pale Rwanda kimeweza kubadilika na kucheza hapa, lakini Guinea wengi wamekuwa pia waki complain kwamba imekuwa na watu zaidi miili zaidi, lakini nashangaa Marai imeenda Nigeria, Guinea haijaenda. Kwa hiyo ina maana ni umri wao sahihi, sio?
kabisa.
Naam, kweli.
Unaweza kusema kwamba hizi changamoto za umri ni swala ambavyo haviwezi kuachwa kwa sababu tayari ni vigumu kwenda kuthibitisha umri wa mchezaji moja kwa moja, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wa Guinea ukiwatazama kimtazamo wao ukiwatazama unasema huyu mchezaji kitaswira aonekana ana umri kama miaka 17. Unaweza kumtazama mchezaji kama Abubakar Conte, ni mchezaji ambaye ukimtazama huwezi kusema huyu ana umri wa miaka 17. Unaweza kuja kutazama kapteni wao Bangura, yeye ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la defense, alipata red card katika mchezo wao uliopita. Naye ukimtazama kimtazamo huwezi kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye yupo chini ya umri wa miaka 17. Kwa hiyo hizi changamoto zipo, lakini tukubaliane kwamba ndo tayari wamepitishwa na vipimo na vipimo vimewathibitisha kwamba wao wamekidhi vile vigezo vya umri. Tukubaliane nao kwamba ni wachezaji ambao wanakidhi kuwepo ndani ya mashindano. Lakini Ukija kwenye fainali yenyewe ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Kwanza wanakutana mataifa ambayo yanaelewana, yanatoka katika jiografia ambayo inafanana kwa namna ambavyo wanavyotoka, na tayari wamekutana pia kwenye kundi B, na bahati nzuri Kameruni alinufaika wakati wanakutana katika mchezo wao kati ya Cameroon dhidi ya Guinea. Alifunga magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza, na ndio mchezo pekee ambao Guinea wamepoteza, na ni moja kati ya mchezo ambao nasema ulikuwa ni mchezo mgumu kwa namna ambavyo timu zilikuwa zinacheza. Unaweza kutazama magoli mawili ambao walifungwa na Steve Mvue pamoja na Leonel Luamba, wachezaji ambao wanacheza katika idara ya ushambuliaji ya Cameroon, yalitosha kuwapa alama tatu Cameroon. Lakini bado mimi kwangu niliamini katika ule mchezo Guinea alikuwa na kitu cha kufanya. Striker wao Momo Toure ambaye alikuwa akitegemewa na mwalimu alikosa magoli mengi sana, nafasi karibuni tatu za wazi ambazo alipata katika ule mchezo, alikuwa na nafasi kubwa sana kwenda kuinufaisha Guinea katika ule mchezo, lakini alishindwa kuzitumia vizuri. Mpaka mchezo uliofuata mwalimu akaamua akawa anamtokea anatoka kutokea benchi Toure Momo, akampa nafasi Toure Alia, alafu Algasme Ba ambaye alikuwa anatokea katika upande wa kulia akarudishwa kucheza kama striker wakati na akafunga katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwangu naamini makosa ambayo alianza nayo Guinea katika mchezo uliopita waliokutana dhidi ya Cameroon wakapoteza ule mchezo, naamini kuna kitu ambacho mwalimu kajifunza na akaweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata, katika mchezo dhidi ya Senegal, mchezo dhidi ya Morocco, katika mchezo pia dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo naamini bado pamoja kwamba Cameroon ana advantage kubwa sana kwa sababu alishamfunga Guinea katika wakati wanakutana, bado naamini Guinea ana nafasi pia ya kufanya kitu fulani kama anaweza kwenda kurekebisha makosa ambayo wapo nayo, kwa sababu pia katika ule mchezo Guinea walitengeneza nafasi nyingi sana wakishindwa kwenda kuzitumia, na bahati nzuri wana aina ya wachezaji ambao wapo vizuri. Captain wao Bangura ambaye alipewa kadi nyekundu tayari amerudi katika kikosi, anaweza kucheza. Abubakar Conte akitokea upande wa kushoto katika mfumo wao 4-3-3 anaonekana kuwa katika ubora wa hali ya juu. Algasme Ba mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni nyota akifunga pia goli katika mchezo wao dhidi ya Senegal, anaonekana pia ni mchezaji ambaye yupo katika ubora wa hali ya juu. Toure Alia, lakini Toure Momo naye amejirekebisha katika mchezo dhidi ya Senegal. Baada ya kuanzia benchi alitokea benchi akafunga goli katika mchezo dhidi ya Morocco, alitokea benchi akafunga goli. Kwa hiyo unamuona pia ni mchezaji ambaye ameanza kujirekebisha namna ambavyo anaweza kuzitumia nafasi zao. Kwa hiyo kwangu naamini ni mchezo ambao ni mgumu. Hata ukitazama katika eneo la midfield wana aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu, Bangura Alia, Mohamed Souma, wote ni baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kiungo la Guinea, wana uwezo wa hali ya juu. Unaweza pia kumtazama Ibrahim Fofana.
Sasa kuna kitu nataka mnieleze wote wawili, kwa sababu tumeangalia timu hizi zikicheza katika uwanja wa Chamazi, viwanja vinatofautiana, measurement tofauti, kesho naingia katika atmosphere tofauti na uwanja wa aina tofauti, physique ambazo zimeonekana kwa timu hizi, mbinu wanazotumia timu hizi, nani anaonekana atakuwa na faida katika uwanja huu wa Taifa?
Kwa faida nafikiri wote wawili. Unajua katika hatua ya nusu fainali walicheza pale na walionekana, lakini ukija katika physique yani ile maumbo yao sasa, wachezaji wa Guinea bwana, baadhi yao wamezidi sana kusema ukweli, yani kidogo unaweza fiziki yao iko kubwa kuliko wachezaji wa Cameroon, japo Cameroon pia hawako nyuma katika upande wa physique, na hasa alimtaja Lionel Luamba ambaye ni miongoni mwa wachezaji wa Cameroon mwenye umri, I mean mwenye umbile kubwa kuliko wachezaji wengi wenzake, na sometimes walikuwa anasema, watu wanasema kwamba ni kijana gani miaka 17 anaanza kufuga mustachi,
Si ndio alicheza na Simba under 20, Simba under, wakawa hawajulikani nani under 20, nani under 17.
nani under 20 nani. Kwa hiyo binafsi naamini na kuna yani katika faida ya kesho, hizi ni timu ambazo zina mpira ambao unafanana, na ndio maana Rashid alikuwa anagusia anasema Cameroon alishinda mabao mawili, lakini golikipa ambaye alifanya kazi kubwa alikuwa ni wa Cameroon, sio kipa wa Guinea ambaye labda unaweza kusema ni mpira ambao kutumia nguvu, kutumia mabavu. Moja ya makosa ambayo Nigeria waliyafanya ni kwenda kubato katika eneo la kiungo na timu hii ya Guinea, na ukiweza kubato nao obviously watakushinda kwa sababu kama unajijua una maumbile madogo, basi inahitajika ucheze soka ambao hawa Angola huwa wanacheza, kwamba ni soka la kasi la haraka haraka, usiweze kufanya contact hasa katika eneo la kiungo, sababu wanakunyima nafasi ya wewe, kwa sababu muda wote watakuwa wanakupa nafasi ya kugongana kimwili na wewe usiwe na uhuru ama kukufanyia harassment ya kutosha. Kwa hiyo kwa kesho itakuwa ni mechi ngumu, licha kwamba ameweza kushinda katika mchezo wa kwanza Cameroon, na unaweza ukaangalia kihistoria Cameroon walikuwa wana focus sana katika kwenda World Cup, lakini mwalimu wao Thomas Libiih alisema hii timu ya Cameroon tunataka turudi na taji nyumbani. Mara ya mwisho Ilikuwa ni 2003. 2003 mpaka leo ni miaka takriban 15. Tunazungumza umri wa kijana ambaye wengine miaka miwili baadaye ndo wanarudishwa katika hivi vikosi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo nafikiri matumaini makubwa, matarajio makubwa yapo kwa Cameroon, japo kwa Guinea alianza kama ni underdog katika group, lakini akaja kuwa ni threat katika kila mechi ambazo alizokuwa anacheza. Kwa hiyo alianza kubadilika taratibu, walipata Cameroon wengine walionekana kuwa bora kuweza kuja kumfunga Morocco licha ya makosa ya defense, lakini vile vile kuweza kubato pia na wao wasiweze kuja kufungwa. Nafikiri ni miongoni mwa michezo migumu. Unakutana na timu yenye striker kali na unakutana na timu ambayo imeruhusu goli moja yenye defense nzuri.
Okay, hebu tujikumbushe kidogo yale ambayo mwalimu au kocha wa Cameroon alizungumza kuelekea mchezo huo wa kesho.
For me, it will not be a surprise to win the AFCON here because as a player, I won AFCON in 1988 in Morocco. And as a coach, every coach have an ambition one day to win a trophy. And I hope that Sunday, come Sunday, will be the right day for me to win the trophy. That is the aim of every coach. We've worked hard for it, and we are close to achieving that goal.
Rashid, 98 ulikuwa wapi?
Naam. Nilikuwa mdogo sana.
88 ulikuwa wapi?
Bado sijazaliwa. Bado Eh?
Shughuli ilikuwa bado? Ilikuwa bado shughuli?
Bado.
Sasa mtu kafanya amekuwa successful 88. Anaangalia anachotaka kukifanya tena kukumbushia yale ya 88 na anakutana na mtu ambaye hajalionja kile ambacho amekionja yeye.
Kwanza ukimsikiliza, kwanza tukianza kurudi kwa kocha wa Guinea, alisema kwamba yeye hafikirii kesho, anafikiria zaidi World Cup. Kwa hiyo kwake yeye sio tatizo kesho. Lakini ukija kwa Lebi anakuambia kwamba kwake itakuwa si jambo la kushangaza sana kwa sababu alishawahi kushinda akiwa kama mchezaji, sasa hivi anatamani ashinde kama kocha. Kwa hiyo kwake ni kitu kizuri, na hata ukija sasa kwenye uwezo wa timu uwanjani, kwangu naamini bado Cameroon wana nafasi kubwa sana. Kwanza ukitazama Cameroon ndio timu ambayo yenye eneo bora la ulinzi, na ili uweze kushinda taji lolote ama mashindano yoyote lazima ujidhatiti kwanza katika eneo la ulinzi. Na ukitazama Cameroon imeruhusu goli moja tu katika michezo minne yote ambayo wamecheza. Mchezo wao wa kwanza dhidi ya Guinea walifunga magoli 2-0. Mchezo unaofuata dhidi ya Morocco wakafunga goli 2-1, ndio goli ambalo walifungwa. Alafu mchezo unaofuata dhidi ya Senegal wakatoka sare ya suluhu. Alafu mchezo unaofuata tena wakaenda suluhu. Kwa hiyo katika michezo minne wamefungwa goli moja, wamefunga magoli manne. Kwa hiyo kwangu naichukulia Cameroon kama moja kati ya timu ambayo ina nafasi kubwa sana katika mchezo wa kesho dhidi ya Guinea, kwa sababu yes, timu zote zina uwezo wa sawa kutokana na physique, ukimbiaji, maumbile ya wachezaji mmoja mmoja, lakini ukija ukicompare, Guinea imeruhusu magoli mengi zaidi, imeruhusu magoli matatu. Vile vile imefunga magoli matatu, jambo ambalo linanipa uwezekano au linanipa ukakasi kuiona Guinea kwamba inaweza kwenda kufanya vizuri kutokana tayari defense yake ishaanza kuonyesha udhaifu, na aina ya wachezaji ambao wapo nao Cameroon ni aina ya wachezaji ambao tangia wanafuzu wameonekana kuwa na uwezo wa hali ya juu. Ismaila Seydou wakati anafuzu alifunga magoli 4 na katika hii michuano tayari ana magoli 2. Unaweza kumtazama Lionel Wamba alifunga magoli 2, sasa hivi amefunga goli 1. Unaweza kumtazama Steve Mvue alifunga magoli 3 wakati anafuzu, sasa hivi naye amefunga goli 1. Kwa striking force ya Cameroon tayari inakuonyesha kwamba ina zaidi ya mchezaji mmoja ambaye anaweza kwenda kufunga ukitofautisha na Guinea. Guinea, Abubakar Conte hakuwa na rekodi nzuri wakati wanafuzu, lakini mchezaji pekee ambaye anaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri wakati katika ufungaji ni Toure Momo ambaye pia anatokea kutokea benchi. Kwa hiyo kwangu naamini Cameroon wana nafasi kubwa sana, though Guinea nao wana nafasi ya kufanya kitu kwa namna ambavyo wamejirekebisha katika mchezo waliofungwa dhidi ya Cameroon. Kwa hiyo bado ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili.
Naam, una cha kumalizia kabla hatujaenda katika joto lingine la Afrika, klabu bingwa Afrika?
Cha kumalizia
Maana nimeona kama vile kuna kitu kinakuwashawasha, umekiona unataka ukimalizia. Malizia Huda Bashi.
Rashidi kamaliza kila kitu bwana, ni mchezo mgumu. Kamaliza kila kitu bwana Rashidi.
Haya. Tulikuwa tunaangalia kwa muda mrefu sana soka la kusini mwa Afrika na wengi walikuwa wanashangazwa kwamba pamoja na ubora unaozungumzwa Afrika ya Kusini na ligi yao, Lakini timu zilikuwa zifanye vizuri katika michuano ya klabu bingwa Afrika miaka kadhaa iliyopita, lakini tukaja kuona kile ambacho Mamelodi walianza kukionyesha, na Mamelodi hii hii tunaona wameenda away na wamepoteza kwa magoli 2-1, huku Wydad Casablanca wakiwa wanajiuliza sasa, wakienda bondeni pale kitarudia kile kilichotokea.
Kwa Lucas Molipe. Kwa Mamelodi nafikiri mafanikio yao makubwa sana ni 2016 kuwa ni miongoni mwa timu ambayo iliweza pia kwenda kucheza katika FIFA Club World Cup, kwa sababu waliweza kuchukua ubingwa na chini ya Pitso Mosimane ambaye ni miongoni mwa walimu ambao wana historia kubwa sana katika soka la South Africa. Na ni kweli klabu nyingi za South Africa zilikuwa hazijapata wakati mzuri, na ukireview sana nyuma inawezekana ikawa miaka ambayo Orlando na Kaizer walikuwa katika ubora, na hasa hasa Orlando Pirates ambaye alionekana kuwa bora. Kwa mchezo wa jana Mamelodi Sundowns walijipanga na walijidhatiti kama wanacheza away. Yaani Pitso kipindi ambacho anaujiwa, Pitso Mosimane alisema kwamba anataka tufunge goli licha kwamba sisi tutaruhusu goli. Kwa hiyo tunataka tukuje kuangalia interval ya magoli ambayo tutakaweza kuruhusu. Ukiachana na yeye kuweza kufungwa hilo goli moja, lakini kulikuwa na makosa mbalimbali yalikuwa ambayo yalifanywa na baadhi ya walinzi ambao walicheza katika mechi ya jana, akiwemo mlinzi wa kushoto Langelman, mlinzi wa katikati Ricardo Nascimento Brazil ambaye anacheza pale. Lakini mimi binafsi mafanikio ya soka la South Africa ni kutokana na kuwa na ligi bora, ligi ambayo ya ndani, lakini na uwekezaji ambao wameweza kufanya. Unaweza ukaangalia klabu ya Mamelodi Sundowns ni sawa sawa na historia ya Chelsea. Chelsea 2004 ndio imeanza kuwa bora na Mamelodi Sundowns 2004 baada ya yule mwana madini unaweza ukamuita Patrice Motsepe kuja kuichukua na kuja kuifanya miongoni mwa klabu bora. Na jana
Kwa hiyo inabidi Zaka za kazi ashangilie tu Mamelodi.
obvious lazima ashangilie.
Si ubora umeanza mwaka huu? Chelsea 9
Chelsea 2004 baada ya kuchukua Roman Abramovich 2004 kuwa bora na wameweza kurudisha ubora wao.
2004 Mamelodi
Kwa hiyo nafikiri hawa wanaweza pia kuwa nominated kuwa mabingwa wa Afrika msimu huu kwa sababu wanajua kucheza michezo ya nyumbani. Mambo yote ya nyumbani wanajua kuyamaliza.
fitna wazijua.
Fitna anakwambia kwa Lucas Moripe uwanjani pale hatoki mtu. Mechi iliyopita kumpiga Al Ahly goli 5 na kumtoa ukaenda kusustain usifungwe goli, wakafungwa goli moja na kuwa na kipa bora Afrika si jambo ambalo unaweza ukasema ni la kitoto. Wamejidhatiti sana na wana nafasi nzuri ya kuweza kufika katika hatua ya finali.
Onyango yule ambaye tumemtungua hapa.
Sio yule Onyango aliocheza jana wala sio Onyango aliocheza juzi.
Chini angalia, lakini wakati tunazungumzia hii Bela hii tayari kashatupia goli na TP Mazembe wako nyuma kwa goli moja. Inatupa taswira gani hii?
Hata ukitazama approach ya mwalimu wa TP Mazembe katika huu mchezo wa leo, unaona amekuja zaidi kwenda kujilinda kwa sababu alifahamu anaenda ugenini na anaiheshimu Esperance kama timu ambayo ni moja kati ya timu ambayo imefanikiwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ameanzisha viungo watatu wa kabaji akiwemo Nathan Sinkala, akiwemo pia Christian Kofi katika eneo la midfield, jambo ambalo pia limetoa wigo zaidi kwa Esperance kwenda kushambulia. Ndio maana unaona pia wametambua kwamba wanaenda kucheza ugenini, wanafahamu silaha yao kubwa ni kucheza katika viwanja vyao vya nyumbani. Hata ukitazama katika mchezo wao ambao wamecheza, walikuja kucheza hapa Dar es Salaam dhidi ya Simba. Mchezo wa ule hawakuja
Na kuna red card sasa, Chongo kapata dakika 72.
Kabaso.
Chongo Kabaso,
Dakika 72 kapata kadi nyekundu.
Pengo hilo katika mechi ya pili kumzuia mhitimu wa degree ya masuala ya viungo Ghailani Chahalali, afu je ni Kabaso ambaye anaweza kumdhibiti.
pengo hilo.
Nafikiri itakuwa mchezo mgumu kama Rashid anagusia, na approach ya mwalimu Mihayo Kazembe kwenda away kufunga goli moja na red card. Unajua inaweza ikawa ni mafanikio pia.
Haya, ni utamu huo, lakini sasa na joto la Afrika muda wenyewe ndio hivyo unaishia. Kesho ni siku, kwa uwezo wa Mungu ambaye ametuweka hapa, Mungu anayetenda atatuwezesha tuweze kurejea na kuzungumzia joto la Afrika na matokeo ya michezo yote kwa undani. Kwa naamini tukirudi nyumbani tutaweza kuangalia yale yaliyojiri. Shukran sana kwako Rashid pamoja na Abdulkadir. Shukran sana.